Vizuri na kuisaidia Simba. Hilo ndio limemsaidia sana psychologically kwa Kibu kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kubwa kabisa, pamoja na kuanza kumsifia Kibu alichokifanya, kubwa ni washukuru wana Simba kwa sapoti kubwa ambayo walikuwa wameamua kumpa, wakiwa wanaamini kwamba Kibu ni mmoja wa wachezaji wazuri, na kweli ameonyesha kwamba chochote kile ukikifanya vizuri basi watu wanakiona, si ndio? Basi kubwa ni kwamba tuzidi kuwaombea vijana, tuzidi kumwombea Kibu, unaona bwana, na wachezaji wengine wa Simba, inshallah huko tukwendako basi waendelee kufanya vizuri.
Tuliona leo kulikuwa kuna mmoja ya kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wakihitaji kumwona Saido akipata magoli mengi zaidi. Kabla ya mchezo ulizungumza neno lolote ile na Saido Ntibazonkiza hasa kwenye mbio hii ya kuwania kiatu?
Kwanza kimsingi Saido ni mfungaji, anajua kufunga, anajua kusababisha kufunga. Kwa hiyo kuingia kwenye resi ya kufunga, mimi kama mwalimu sishangai, lakini kubwa ni kwamba kijana wako akifanya vizuri basi nao unamwombea afanye vizuri, na sisi wote tulikuwa nyuma yake tunamsupport kwamba akifanya vizuri yeye si yeye tu, atakuwa yeye, lakini taasisi kama taasisi Simba itakuwa imepata mfungaji bora kwenye ligi, na pia tulikuwa tumepata aina fulani ya kitu kwamba hatukutoka bure. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, na kubwa tumpongeze Saido, na mwisho kabisa tuwaombee wakapumzike vizuri, turudi tuje tuanze maandalizi vizuri, na mwisho wa yote basi tufike kwenye yale malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Mungu atubariki sana sote.
Kocha, kabla hatujamaliza, wanasema watu wa Pwani mwenda si mkazi. Simba imeingia katika rekodi ya kuwa timu pekee ambayo imeshinda magoli mengi. Tunaweza kusema bara la Afrika ama ulimwengu kwa ujumla. Mnajisikiaje kama benchi la ufundi kuwa moja kati ya watu ambao wamesababisha hili?
Kwanza alhamdulillah, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo kwamba vijana wamefanya kazi yao vizuri, wametimiza wajibu wao vizuri, na mwisho wa yote tumekuwa vinara kwenye magoli. Hilo pia ni changamoto, kwa sababu kama mmemaliza kwa kufunga magoli mengi, ina maana msimu unaokuja tutakuwa tuna deni ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Yote kwa yote nimshukuru tena, nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza vijana wangu, lakini kubwa kuliko lote niwapongeze sana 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 kwa dhati ya moyo wangu supporters wetu, mashabiki wetu, wapenzi wetu, wanachama wetu kwa kazi kubwa walioifanya ya kuisupport timu yetu mpaka tulipofika.
Kocha, tuibie siri, neno la mwisho, pengine wewe kwa upande wako unamwona nani mchezaji bora msimu huu?
Sasa huo ni mtihani. Huo ni mtihani.
Kutupa kidogo.
Sasa hiyo tutakasema mambo ya kutabiri, bahati mbaya mimi sio share haya, siwezi kutabiri.
Asante.
Kimsingi kwamba boli imetembea, hilo ndio la msingi. Ubarikiwe sana kwa hiyo.
Asante sana kocha.
Asante sana.
Kweli kweli, maanake ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi wa habari tungependa kukava
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Sawa, kama mashabiki wa Simba tuna kiu ya kukusikia wewe semaji wetu, nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza kutuambia chochote tukakuelewa.
Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa kuwa watulivu. Kuwa watulivu kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinapelekea hadi kuvuruga watu. Ziko tetesi ambazo zinatolewa kimkakati kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Unakuta tetesi nyingi wachezaji wazuri wanahusishwa na timu nyingine. Kila mchezaji mzuri anahusishwa na timu nyingine. Hii ni mkakati wa makusudi kuwaaminisha wanasimba kwamba wachezaji wazuri wote wanakwenda timu nyingine. Alafu wale wachezaji wa kuomba Mungu, wachezaji wa kupalilia kama moto wa kuni, wale wote wanahusishwa na Simba. Hizi ni tetesi za kimakusudi za kuwaambia wanasimba ya kwamba mnakwenda kusajili wachezaji wa kawaida ama wachezaji magalasa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba hizi tetesi zinafanyika kimakusudi kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Lakini sio hizo tu, ziko tetesi ambazo timu inahitaji kusajili mchezaji, wanaamua kuzua tetesi ya kwamba Simba wanamtaka, alafu baadaye ijionekane ya kwamba Wamempiga bao Simba kwenye kumsajili huyo mchezaji. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba hivi sasa wanapaswa kuwa makini na nani anazungumza, kwa sababu wako vijana wengi ambao wanatoa tetesi ambazo asilimia kubwa ni tetesi kwa ajili ya kuwavuruga watu. Wana Simba wawe watulivu. Taarifa rasmi za usajili zitatolewa na wanasimba wenyewe kupitia vyanzo vyetu rasmi vya taarifa, hasa kupitia Simba App. Lakini nyingine zote hizi niwaambie tu wanasimba kwamba zinabaki kuwa kama tetesi, lakini hizi safari hii sio tu tetesi, ni tetesi ambazo zipo kimkakati kabisa kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Wawe watulivu, waende likizo, waende mapumziko. Tukirejea baada ya muda mfupi tunaacha kuachia, tunaanza kuachia mmoja baada ya mwingine.
Msemaji, utaratibu ni ule ule, saa 7 kamili mchana au kuna utaratibu mwingine?
Yes, muda wetu wa utambulisho utakuwa ni saa 7 kamili mchana. Inaweza ikabadilika kutokana na dili itakapokamilika, lakini muda wetu Simba Sports Club ni saa 7 kamili mchana. Tunaanza kushusha vyuma, na vyuma ambavyo vinakuja Simba Sports Club ni vyuma vya hatari. Yaani kuna huyo mchezaji mmoja akisimama mbele za kamera zenu waandishi zinazimika.
Brazil au?
Ni mtu hatari. Ni mtu hatari.
Au ndio huko Canada unakwenda?
Mimi Canada, Vancouver nakwenda kupumzika. Wala sifati na kwa ufupi tu niseme ya kwamba wachezaji wote ambao Simba tunakwenda kuwasajili tumeshazungumza nao na wote wapo kwenye mstari wetu, wala hatuhadaiki hivi sasa kutafuta mchezaji, wala hatuhangaiki hivi sasa kutafuta mchezaji. Wachezaji wetu ambao tunawasajili tunawafahamu, tumeshaanza kuzungumza nao na wengine wamesha saini mkataba. Kilichobaki ni kuwatangaza tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kweli kweli, maanake ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi wa habari tungependa kukava matukio.
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Sawa, kama mashabiki wa Simba tuna kiu ya kukusikia wewe semaji wetu, nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza kutuambia chochote tukakuelewa.
Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa